Apparently, guys, Ziki Media has deleted the video from my husband's channel.
You must know the rules governing this industry. And when you do adult content, we rate it for adults.
So that is where we are.
Mambo inazidi kuwa mbaya mbaya kwa Bahati. Sasa Tanzania pia imeban ngoma ya Bahati. Yaani hata siku yao sasa wamedelete. Bahati alijaribu kupost hiyo ngoma kwa the website ya Tanzania ati kuwa inacheza huko pia ndio ipate nini views nyingi. Hii ni baada ya Kenya imebaniwa isiwahi chezwa kwa TV yoyote.
Hii song niliandika time wase walikuwa wanasema nalia sana, na nikaambia God juu wanadai nitoe ngoma ya furaha,
Nimpe pesa atanionjesha na atodisema kwamba watoto wadogo, oh my God, nimewakalisha wote chini.
na vile niliandika hii song imetake a year and 4 months.
Mambo inaendelea kuwa mbaya zaidi kwa Bahati. Na hii mambo yote huyu Bahati anajiletea. Hii mambo yote huyu mtoto anajiletea, mambo ya SETI, mambo hii yote anajiletea yeye mwenyewe. Sababu Bahati amekuwa kama msaliti.
Mimi lazima nimwambie Bahati.
Bahati amekuwa kama Judas Iscarioti. Niulize kwa nini? Bahati kitu ya kwanza alipromising God, akiambia God, haki ya Mungu God, sitawahi kukuacha. Akakuja akamsaliti.
Shatala mazika yande. Kitu mimi naweza promise, na promise mbele ya world, God sitai kuacha.
Akakuja akafanya nini? Akamsaliti huyu Bahati mmoja wa Diana.
So guys, I just made a comeback after 1 year musical break. Jana nimetoa ngoma yangu ya SETI, imeleta mambo mingi, hata naogopa kuipost.
So nimechukua simu mpaka I'm like niko kwa usingizi, nini nini naendelea.
Sasa juzi kuna hii ngoma Bahati ametoa ya SETI. Yaani mambo amefanya hapo, mabubbles zinapigwa hapo. First wakati alipost Instagram watu wakadhani, aya, Bahati ameanza, amefungua ka fans page. Ameanza kutafuta doa, ameona Beti mfanyi kazi, ameamua kufungua fans page. Fans page ile za manini, ile watu wanaenda kutuma manini zao huko, unaniambia nitumie nikutumie so, nitumie nionyeshe nikutumie so.
Na muache kujifanya ati hamjapenda hiyo wimbo ya Bahati. Mnajifanya hamuipendi na kila mtu anajificha ana watch. Wengine mumeijua word by word. Na hapa hamutaki tulale mkisema ati Bahati yako anaonyeshana. Mwache kujifanya na mumeshaijua kuliko hata Bahati. Mwache kujifanya ati hamuipendi. Mnaipenda, lakini kitu inafanya mtu lazima awatch peke yake.
Kumbe ilikuwa ni ngoma ya SETI. Mambo imefanyika pale ule dem. Yes, hizi mambo tunaionanga kwa Jamaica, maridi manini manini, si ati ni kitu mpya tujaiona, huwa tunawatch hizi mangoma but ina culture ya Kenya. Unajua Bahati amekuwa Judas kwa nini? Bado nasema hapo, niko hapo kwa hiyo point, kwa sababu Bahati alikuja kwanza akasema, msiponiona leo kama jana, kesho mnikumbushe, sipokuwa leo kama jana, kesho mnikumbushe. Guys, so Bahati akasema pale tumkumbushe. Akakuja akatuvalia tupandi pale twa Diana, tubura twa Diana, tuwigi twa Diana, akaanza kujipaka ma makeup, akaanza sijui kufanya nini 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 nini. Tukamkumbusha na akatuomba msamaha. Mnakumbuka? Akachange. Akatuomba msamaha fake kwanza, akajifanya amenyoa dread, kumbe ilikuwa ni Photoshop. Bahati, wewe ni msaliti.
Siwezi lia, siwezi lia, siwezi. Mnagoja nilie, oh. Siwezi.
Wacha tukikurambe ndugu yangu. Juu hata sisi mafanzi yenyewe yawa imefika mahali sasa tunasema hii naye imekuwa too much. Mpaka shetani mwenyewe anakaa hivi anasema hii SETI 9 nani alipea Bahati hii idea? After one year break off on music, saizi amerudi na gani sasa? Hiyo ni shetani amekaa hivi amejiita kama mkutano, anatoa macho hivi anasema ala ala, haya, kwani huyu Tena alitoka kwangu akaenda upande gani?
Bahati. So in case you haven't seen it, Bahati has released this music video where he features a big batty girl, okay? And he's inches, I think like 2 inches away from where the sun don't shine. And if you remember, he used to sing and cry for the Lord, and now he's crying for other things. Now, what I love about it, I find it funny that Diana wants us to believe that she did not know that this was the direction he was taking musically. I'm not sure, but I like and respect the fact that she wanted to distance herself, at least publicly, because she has corporate clients now that she wants to continue associating herself with. It's usually very important to know who's buttering your bread. Ndo msiachane na msikosane. Lakini kusema huko unajua na ati umejidistance, bro. Mnatuona kama nini yenyu, which is what I like about these guys, is that whether you hate them or love them, they understand the game and
So after Tanzania kuban the music ya kudelete the permanent the music ya Bahati pale Tanzania isichezwe bana Kenya, hata baada ya Bahati kutoa a big celebrity msanii kutoa hiyo ngoma, hakuna TV imeruhusiwa kuicheza Kenya. Even the radio wame pull up, wamesema a msicheze hiyo ngoma. So Bahati amekuja jana kaka kwa studio hivi akaanza kuambia guys, ni nini mnatakanga? Mimi nimetoa ngoma, ndo ngoma kali, ngoma tamu, ngoma safi, ngoma ina nice, lakini mnakuja mnanipiga mabomu, mnaniambia sijui nini nini. So nimetoa hii gospel jamani, naomba muisikize, kama ina makosa jamani munikosoe. Nimeshuka chini ya miguu yenu, mimi nimeshuka, nimenyenyekea. Sasa watu wakosoe ngoma ya Bahati so that yakirecord aitoe, msimshauku. Na hiyo ni gospel. Lakini kutoa hiyo gospel tena mafanzo wamekuja wakachangamuka wakamwambia no, it's not that way. Huwezi mix God na umix na mambo ingine. Umetutolea jana SETI, leo unaambia God sijui what what what. Anyway, Bahati anahitaji maombi. Twendeni sote tumuombe, tumweke ndugu yetu kwa maombi asije akapotea zaidi. Hiyo kondoo naona inaelekea kwa forest, tuirudishe kabla ijapotea zaidi. Kama ijapotea zaidi, kwa sababu you know hii vitu zote ni venye tu Ezekiel Mutua the C, anaitwa nini, MC M C K sijui nini, Ule wa board ya film and nini, kuona kusema kwamba the artist inafaa ikuwe kioo ya jamii, na akaonya sana akasema kitendo ambayo Bahati amefanya ni mbaya zaidi, na ndo akatoa order na akaban video ya Bahati kuchezwa hapa Kenya, isichezwe ovyo ovyo, maana hiyo ni video bana. We, nani huyo atadhubutu kucheza hiyo video na umekaa na watoto? Surely hiyo ni ka video tu unajikunja na simu. By the way, hata ukienda sahii, ukienda kwa analyze ya Bahati utapata the most view ni mobile phone, hakuna TV hapo juu. Wewe utawochi na nani hiyo kwa TV? Mtoto ataanza kukuuliza, baba, huyo mama anasutia huyo mwingine kwa mdomo. Utamwambia aje? Utamjibu aje? Bahati hapo naye bana, hapo naye. Unajua guys, hizi video si ati hatuzionangi. Surely tunazionanga kwa the rhythms, hizi mangoma za rhythm. Bum, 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 lakini unapatanga zile ngoma, unapata ni mademu wanadance wakiwa wenyewe. Mavixen huwa ana bubble tu kwa akiwa mwenyewe, ana bubble, ana bubble, ana bubble, ana bubble venye anataka, ana bubble, ana bubble, anafanya vitu zote, lakini adance venye Bahati analetewa hapa. Hey. Nadhani hiyo harufu, hiyo harufu najua bado mpaka saizi Bahati akikaa hivi anaisikiza kwa mbali. Juu mpaka ulikuwa unasikia kasauti Bahati alikuwa anatoa sauti fulani hapo hivyo. Unadhani ni mtu wa forex. Forex imefikia Bahati nini? Kumbe ni SETI.
Ujinga wao mwatoa mpaka mamoyo walete kwa social media kabisa, wakuwa addicted sasa na social media, kutuletea ujinga. Diana juzi ameimba ngoma akisema ndio the rapper number 1 Kenya, the best rapper number 1 Kenya. Tukasikiza ujinga yake tukamcorrect pa tunaweza. Sasa hapo hapo ijapoa bwana yake ametupa ngono.
Kitu yoyote bila hata kufanya sex, lakini inaonyesha uchi, matako inatingika, ni ngono.
Simple.
Hiyo ngoma itacheza kwa TV ya nani? Nyinyi kama mmeshindwa na mambo na kuimba, ulitoka kwa gospel kusifia Mungu ukaingia kwa anasa, anasa itakuua.
Unajua wanacheka kwa nini?
Set It, new song Bahati. So guys, anyway, thank you so much, nisiwachoshe na maudaku mingi hapa sana. So anyway, nimekuja kuwapea update quick quick, na najua kuna mtu hapo na subscribe. Si hata mimi wacha niseme tu bana, mkinishikilia tu mnifikishe pale juu. God, haki ya Mungu sitasahau hawa mafans wangu. Hawa sitawasahau kamwe. Subscribe guys, subscribe. Mimi mtoto wa mama, subscribe. Anyway guys, wacha niache jokes nyingi, make sure umesubscribe pale hivyo kama hujasubscribe, na wale wote wamesubscribe, wale wote wanaochingi video yangu kila siku nikiweka one notification hivi anasema ai, wacha ni watch Biggy TV Show ameweka nini. So make sure mazee, jua ya kwamba mimi nawapenda sana. I love you so much guys, na may God bless you. Mungu awabariki sana kwa support yenye mnanipatia pale hivyo. We are road, tunaenda kuenda. God bless you so much. Goodbye, see you. Stima imeenda. Bahati amekata.